Congratulations kwa kazi kubwa, au sio?
Thank you.
Uko poa lakini na shemeji ya jambo.
Aya, safi kabisa jamaa.
Sijambo.
Alright.
Yeah, so Guardian Angel, hii ni album yako ya ngapi?
Yeah. The second album ever.
Second album.
Yeah, second ever, but second also this year.
Labda kuna watu hawajasikiza album. Ni wasanii wagani wenye wameshirikishwa kwa hiyo album na ni tracks ngapi ziko kwa album?
It's a 10-track album. Tumeshirikisha Moji Short Baba, a song inaitwa Victory. Tumeshirikisha Solomon Mkubwa, song inaitwa Mtoto. Tumeshirikisha Good Luck Gosbert from Tanzania, song inaitwa Nitainuka. Yeah.
Tunafahamu mpenzi wako hapa pia ni msanii. Mbona hajakuwa kwa album?
Huyu ni manager.
Mimi si msanii.
Umemshirikisha kwa ngoma kadhaa?
Ni hizo anga vibes tu, vibes tu zetu za nyumbani, unajua akisikia kuna song ina nice, tuna vibe tu nayo kwa hao,
Okay. Yeah.
Yeah, Guardian.
so yeah.
My name is Don from Don Online TV. And swali la leo ni wewe as an artist who is releasing the song or the album today, what are your expectations?
My expectations, it is hard for me to be able to expect anything because kulingana na vile industry iko sahii, unaweza kuwa na high expectations, watu waipokee differently, unaona, na unaweza kuwa na who expect chochote i blow out of proportion, understand? So for me nimejieka free kwamba nisi expect chochote, kile kitatokea basi ndo hicho ndo tutakuwa tumepata.
Okay, G-Man, eh?
Shiko Gitau from Mzuka Kibao TV. Tukivisit pale hivyo the third gender rule. Pale hivyo kwa wasanii ambao umeweza kushirikisha, tutaona a lady artist vipi?
Yeah. A lady artist, mi siwezi kusema sijaita lady artist. I've looked for several lady artists who I will not want to mention pia kwa sababu sasa sitaki tena ikuwe propaganda au nini nini kulienda kukawa, but the few that I reached out to hawakuweza kupatikana wakati na record album na nilikuwa na limited time, so ikawa kwamba wale ambao wako basi ndo tuende nalo.
Okay, swali. Wakati tumekuwa kwa album ya Mr. Seed, kulikuwa na wasanii wengi kabisa.
Yes.
So labda kwa hii album yako ambayo umesema ni ya pili actually, ni wasanii wa gani, ni kina nani tuna expect kwa hii album yako?
Yeah. Kwamba waje wa attend.
Ehe.
To expect wote kwa sasa, lakini wale wataweza kukuja basi sawa, lakini wote tu ambao
Umeita nani wewe mwenyewe?
Personally nimeita kadhaa. Moji Short Baba of course kwa zako kwa album, DK kwenye beat nimemuita, Godson Jawabu nimemuita na wengine wengi tu.
Swali kwa Madam Esther hapa, sababu yeye amesema yeye kama manager. Labda Guardian Angel ukusumbua wakati labda mnafanya kazi za muziki.
Sichome bwana.
Sana.
Sichome bwana.
Saa zingine.
Nice, nice.
Saa zingine anasumbua, he has his way of doing things. Lakini ukijaribu kuintroduce kitu ingine anakuwa reluctant, lakini saa ingine ni mchezo tu, si ati anataka tu kuni test. Si ati.
Kwa hiyo ngoma yako ya Victory, ni ngoma ambayo ndio I think ndio album cover yako pia, na umeficha Tanzania na
Yeah. Moji.
Moja moja.
Yeah, Moji, yeah.
ni moja ama ni mara nyingi mtu akifanya album ile cover huwa anafanyia ngoma peke yako. Mbona umeamua kufanya naye?
Victory ndo theme ya album.
Yes.
The reason why tulichagua Victory kama theme ya album ni tulitaka kuimba kuhusu ushindi, kwamba sisi kama wasanii, na nyinyi mnajua kwa sababu mmeinteract na sisi, and we thank God for you guys, mmeinteract na sisi na mnajua kweli tumeumia kidogo, unajua kwa hii season ambayo imekuwepo ya COVID, tumeumia kidogo in terms of even being able to put out content, lakini hata kwa ile kuumia tumeibuka washindi kwa sababu tuko hapa leo, una understand? Because most of us tulikuwa tumefia sasa COVID itaisha, by the time COVID inaenda pia wasanii wengine wetu tumeisha, una understand? Because msanii kama hauna events hauko, msanii kama huwezi kuput out the next song hauko, unaumia, una understand? And unahitaji hizo events, unahitaji revenue ndio uweze kuput out the next project. Lakini sasa vile COVID ilikuja ikakuwa mapato ya msanii imerudi chini kidogo. Kwa hiyo ilikuwa hali ngumu kwetu, ama ilikuwa kama ni vita kwetu.
But tumeibuka washindi. So victory ilikuwa tu kwamba kwa kila hali ya kila binadamu, kwa sababu audience yangu unajua yu cut across wazee, watoto, vijana, nini, ilikuwa kwamba kwa kila mmoja ambaye ni hutusikiza, kuna mahali ameibuka mshindi. Na understand? Kama umeweza kufika siku ya leo after COVID, basi umekuwa victorious. So that was the theme of the album. So when I called Moji for us to be able to work on a track, yeye ndo alikam na word victory guarantee, kama God yuko na wewe. You understand? So when he came up with the word victory guarantee, we decided because the theme of the album ni kushinda, basi victory ndio itakuwa jina ya album. So the name of the album was derived from the name of the song, which kwa bahati nzuri ama kwa mpango wa Mungu tumemshirikisha tayari Moji. So that's why we decided basi ndo iwe hivyo tu.
Labda Moji, oh.
Kaka J kutoka Kaka J Online, eh? Mimi nataka kujua wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wametoa album kwa mwaka moja ambazo ni mbili, sio?
Yeah.
Nataka kujua hiyo speed ambayo umetumia kuhakikisha kwamba umefanya album mbili kwa mwaka moja.
Kwanza mi si miongoni, nadhani mimi tu. Kwa mi ndo pekee nimefanya albums mbili. Anyway, nashukuru Mungu sana kwa hilo. Ila wakati ambapo ninafanya Victory ambayo ni album ambayo iko sponsored na Boomplay, nilikuwa kwa tayari na album nyingine yangu ambayo nilikuwa nimeifanya tayari. So ambayo inaitwa Thanks for Coming. So kwa sababu nilikuwa na hiyo tayari, the idea was for me to give out Thanks for Coming to Boomplay. But sasa huyo alikuwa kwamba ni mtoto wangu sana ambaye na feel nimebond naye sana, na Thanks for Coming ndo my first album ever since I started singing. So nikasema hapana, hii wacha nibaki nayo iwe yangu. So nikamwambia Boomplay kwamba for me to build an album it will take me only one week.
Yeah. Labda kuna msanii yote mwenye sorry, mwenye uli approach akuwe part of the album akakataa au akakosa muda wa kukuja.
So, Kuna kadhaa nilio approach, sitawataja, lakini sitasema walikataa ndio isionekane kama watu wanakataa kuimba na mimi. Nitasema hawakupata muda.
So,
Eh?
Huenda ni Ringtone.
No, Ringtone si niko na song na yeye.
Labda niulize tu.
So hawezi kataa.
Kwa album.
Kwa album haiko, lakini kwa hivyo hawezi kataa. Hiyo inaonyesha hawezi kataa kwa sababu tuko na yeye na nyimbo tayari.
Msanii mwenye alikataa ni wa Kenya.
Apparently hata ni Wakenya wote.
Labda
Hakukataa, alikosa muda. Alikuwa Amerika.
They were not available.
wacha niulize tu.
Ama Guardian, ukiongelea Amerika, labda ni yule alifanya harusi Amerika juzi.
Alikosa muda. Hiyo siku hakukuwa huko tayari. Anyway, tujue tu kwamba there are few that I approached and hawakuweza for reasons best known to them.
Guardian. Yeah, labda swali la mwisho. Out of the 10 songs, ni which is the best song yenye wewe unashindanga tu una feel like this song, unajipata tu ukiimba, unajipata ukifanya nini?
Bado. Ai, bado.
Bado ni kali.
Bado. Alafu Victory, bado na Victory. Yaani ile inakuanga bado itoke, Victory ingie, Victory itoke, bado iingie.
Labda Guardian Angel, kitu ya kwanza labda unaweza mwambia mtu kama hajasikiza album yako ambayo inaitwa Victory, atarajie nini?
Yeah, yes, yes.
Mtu yote ambaye labda hajapata time kuingia Boomplay kuisikia.
Mtu ambaye atarajie kuguzwa. Unajua sisi tu Mungu ametusaidia kukua mahali ambapo hatuimbi tu kwamba tuimbe mtusikize, tunaimba kwamba roho ya mtu iguswe. Unajua maisha ya mtu ahisi kwamba kuna mabadiliko kwa maisha yake, kwa life yake kwa transformed. Si ni kweli? Najua nyinyi mnaweza test some of you. Wale ambao husikiza mziki zangu ni wangapi kwanza?
Hey.
Asanteni, asanteni tayari. Na nyinyi mnaweza kuwa test kwamba kuna kitu kidogo, si ndio? Kwa hivyo kwa wale hawajasikia wa expect kwamba lazima Mungu atafanya kitu kwa life yao.
One more last question.
Yes.
Guardian, hujatengeneza mazingira.
Swali Tuulize mpenzi wa Guardian Angel hapa.
Swali moja ya mwisho hili.
Mambo vipi, Esther?
Poa sana.
Kwanza thanks for allowing us to come here. Ningependa tu kujua, what can you tell Guardian Angel since you guys are together, you've been together for this long time? Mpatie tu ujumbe tu.
Mengi kwa romance huyu. Ameanza ya kimapenzi.
What can I tell him?
Yeah.
That he's just the most amazing man
Oh my goodness.
ever.
Lakini umesema anasumbua kidogo kidogo hivi.
Thank you, baby. Thank you.
Fungua moyo.
Kikazi.
Anasumbuaga tu unajua kuna ile una test mtu patience yake ama ajue saa zingine yeye I think because hajaiona some sides of me, so ye uzitest tu.
Hiyo test.
Guardian Angel, JT mzee hapa kutoka EMB Media.
Niko na swali.
Niko na swali hapa.
Tumesema swali moja la mwisho.
Ngoja nimalize swali ya mwisho.
Swali moja la mwisho tafadhali.
JT mzee hapa kutoka EMB Media. Kuna wakati tuliona kidogo unataka kuanzisha mradi wa 5K structure ya chicken. Hiyo ni kidogo inataka kukusaidia kwa kutoa mziki, pesa imeisha ama ni vipi?
Ndugu, pesa itaisha kweli? Yani leo wacha nikwambie kitu, na sio kwamba ni kujigamba ama kitu chochote. Nikiamua kwamba sifanyi mziki, sasa nataka kuwa nikilala, alafu naamka, alafu nakaa, alafu jioni anafika nalala, naamka. Sitaimaliza pesa.
Hadi muda wa miaka ngapi?
Kwa hivyo mradi wa kuku ilikuwa nini?
Yani naweza kuishi kidogo bila kuimaliza mpaka maisha yangu inaisha, wache hiyo pesa.
Asante.
Thank you, thank you.
Kwa hivyo mradi wa kuku ulikuwa nini?
Mradi tu ni unajua ni ile kwamba nafurahia kufanya kitu kingine kidogo. Sio kwamba ati naifanya kwa ajili ya pesa, ni ile tu nafurahia kuifanya. Besides music there's something else that wakati wowote ambapo unafanya kitu kando na ile kitu unafanya kama kazi, hiyo inaonyesha tayari umeshajenga pesa, sasa una have fun. Unanipata? So for us, mradi wa kuku, that's why uonange mara mingi tukisema, "Oh, we are selling eggs, we are selling chicken." Kwa sababu sisi tu tukienda tuone kuku ndo hawa tuna feel tuna enjoy. Otherwise Mungu ni mwema kwetu.
Yeah, asante Guardian.